Mwanamume mmoja kutoka kaunti ya Bungoma anataka haki itendeke kufuatia kifo cha mtoto wake wa kike mwenye umri wa miaka 14 baada ya kile kinachodaiwa kupigwa na mamake mzazi. Inadaiwa kuwa marehemu Vashty Khayinji, mwanafunzi wa shule ya upili ya Rang'ala katika kaunti ya Siaya, alirejea nyumbani akiwa amelewa kisha mamake akamwadhibu kwa kumpiga vibaya hadi kufa.
Itakuwa haingekuwa.
Ni hali ya huzuni katika boma hili lililoko katika mtaa wa Limara, wadi ya Ngorom, Teso Kusini, viungani mwa mji wa Busia. Hali hii imetokana na kifo cha msichana aliaga dunia akipelekwa hospitalini. Babake mzazi Emmanuel Barasa, ambaye alitengana na mkewe miaka kadhaa iliyopita, ametaka haki itendeke, akisema kuwa hajaridhishwa na simulizi kinzani anazopata kuhusiana na kifo cha binti yake.
Mtoto wangu ameuawa kinyama. Nimeenda kulingana vile nimeona mtoto wangu, hiyo sio kifo ya kawaida. Mtoto yangu ako na fracture kwa kichwa hapa mbele, kwa uso, mikono amepigwa, ako na bruises, miguu amepigwa, kwa kichwa hapa ilikuwa imepasuka. Ni kama mtoto lisukumwa kwa ukuta. Na mbona wafanyie mtoto hivyo?
Barasa kadhalika anasema kuwa tangu atengane na mkewe zaidi ya miaka 10 iliyopita, alinyimwa fursa na uhuru wa kutangamana na mwanawe.
Mimi huwa siongei na mama yake. Nilimpatia uhuru wa kufanya mambo yake na akaniambia nimpe uhuru alee mtoto wake nisiinterfere na yeye. Mtoto kulingana na ripoti nilipata polisi, mama alikuwa na discipline, mtoto alikuwa amemisbehave. Na kwa hiyo njia mtoto akahaga. Mimi huwa siongei na mama yake. Nilimpatia uhuru wa kufanya mambo yake na akaniambia nimpe uhuru alee mtoto wake nisiinterfere na yeye.
Ripoti ya kwanza ikakuja, mtoto aliumwa na nyoka. Kesho yake tena dada yake akanipigia akasema, mtoto kumbe hata sio nyoka ilimuuma. Mtoto nasikia alitoka akaenda kanisa siku ya tarehe 25 na hakuwa amepewa ruhusa na akaadhibiwa hiyo wakati. Huyu ni mtoto mdogo, mtoto ambaye alikuwa promising.
Kweli kuangalia huo mwili haukukuwa in good shape. Mtoto ni kama alipigwa kitu kaa kifaa butu kwenye kichwa, kwa sababu kuna shimo ambayo inaonyesha ni kama alikuwa na internal bleeding. Alafu tukaangalia mwili uko na scars all over, na walishika mama ya mtoto wakamuweka kwenye police station akaketi pale, lakini wakamwachilia kwa bail.
OCPD wa kituo cha polisi cha Adungosi, eneo bunge la Teso Kusini, Francis Gashoki, amesema kuwa ripoti zinaashiria kuwa huenda msichana huyo aliaga dunia kutokana na kupigwa na mamake ambaye alikamatwa kisha baadaye kuachiliwa kwa dhamana.
The mother is a nurse. She assaulted her daughter. The daughter came late at night on 26 December this year. She akapiga msichana, akaona msichana anaumia. The process akapeleka kwa hospitali, kupeleka yeye akawa pronounced dead. Njiani kupeleka mochari, tukapata information from the chairman wa community politics. Tukaenda tukaanza kukamata yeye, alafu tukamweka, tukaverify, tukaona true was murder. Now the case is with the DCI.
Jane Cherotich, runinga ya Citizen, Busia.